Mtu ambaye hakuilazania huyo hana funga. Tupewe maelekezo, watu hawa watatiania vipi ili waweze kufunga pamoja na wale walioona mwezi katika mchana ule wa Jumamosi. Lakini miji yote iliyokuwa katika kanda ya 15 mashariki mwa Greenwich, wao wanakuwa saa 1 kamili ya subuhi ya Ijumaa. Saa 1 kamili ya subuhi ya Ijumaa. Katika kuiendea funga na kuimaliza funga, kuna migogoro ambayo huwa inajitokeza baina ya Waislamu. Wapo ambao wanaosema kwamba mwezi utakapoandama katika mji wowote, hukumu ya mwezi huo inawahusu watu wote duniani, imma wafunge au wafungue. Lakini wapo wengine wanaosema hapana, hukumu ya mji mmoja haiwezi kuwa ndiyo hukumu ya miji yote duniani, bali kila watu watategemea kuona kwao katika maeneo yao. Hivyo leo tunataka tutazame ma huwa alfahmu sahih baina alladhina yaquluna la ibratan bi ikhtilafi almatali'i, famata raa alhilala ahlu baladin wajaba as-sawmu ala jami'i albiladi, walladhina yaquluna yu'tabaru likulli ahli baladin ru'yatuhum wala yalzamuhum ru'yatu ghayrihim. Tunataka tutazame ni upi ufahamu sahihi, ni upi ufahamu sahihi ama ni upi uelewa sahihi baina ya wale ambao wanaosema kwamba hakuna mazingatio ya ikhtilafu al-matali'i, muda wowote utakapoonwa mwezi katika mji fulani, wajaba saumu ala jamii albiladi, itakuwa imeshawajibika funga katika miji yote iliyobakia, mji ulioona na miji ambayo bado haijaona, watatakiwa wafunge kwa kufanyia kazi muono wa watu ambao wameona. Na wale ambao wanaosema kwamba hapana, kila watu katika maeneo yao watazingatia muono wao na wala hauwalazimu muono wa mji mwingine eti ndiyo wafunge wao, hukumu hiyo haipo. Sasa leo biauni llahi taala tunataka tuwasaidie Waislamu katika kubainisha kati ya uelewa huu na huu ni upi uelewa sahihi. Lengo isiwe mtu anafunga kwa kudhani yumo ndani ya Ramadhani, hali ya kuwa kumbe bado yuko ndani ya Shaabani, au isiwe anakula kwa kudhani yuko ndani ya Shaabani na hali ya kuwa kumbe tayari yuko ndani ya Ramadhani. Kadhalika na kuumaliza kwake mwezi hivyo hivyo. Kwa ajili ya kulibainisha hilo, ni vyema tukatazama mfumo na mwenendo wa dunia. Mfumo huo na mwenendo wa dunia ndio utakaotubainishia, je, ni kweli hukumu ya mji mmoja yawezekana ikafanyiwa kazi na watu wa miji yote na ili wafunge ndani ya siku moja? Kwa Kwa sababu kinachopiganiwa uonekana wale ambao wanaokuja kufunga siku nyingine hali ya kuwa kuna wenzao wametangulia kufunga, hawa hawafuati mwenendo sahihi na hawafuati mafundisho sahihi. Lakini tunalokusudia kulibainisha leo kwenu Waislamu kwamba hawa ndio wanaofuata mwenendo sahihi na maelekezo yaliyokuwa sahihi. Na ili tulibainishe hilo, ni vyema kwanza tuitambue dunia yenyewe. Allah tabaraka wa taala ameiumba dunia hii. Watu wa jiography wametueleza kwamba mfano wa tufe ni kama mpira, na dunia hii siku zote, muda wote, ina mizunguko miwili. Kuna harakatun sanawia na kuna harakatun yaumia. Kuna mzunguko mmoja, huu ni wa mwaka. Dunia inasafiri, lile tufe linaloelea angani linasafiri katika kulizunguka jua kwa muda wa siku 365 na saa 6, kutoka ilipo mpaka irudi tena sehemu hiyo inachukua muda huo. Huu ni mzunguko wa mwaka. Lakini wakati dunia inasafiri kulizunguka jua, nayo yenyewe inajizungusha katika mhimili wake kutokea upande wa magharibi kuelekea upande wa mashariki. Na katika mzunguko huu ndio upatikana tofauti ya usiku na mchana, kwa sababu lile eneo linalopigwa na mwangaza wa jua ndilo ambalo linakuwa katika mchana, na lile eneo ambalo limefunikwa na kivuli, mwangaza wa jua haufiki katika eneo hilo, kwa maana ya upande wa pili ya upande unaomulikwa na jua, huo ndio wapo katika usiku, upande huo huwa ni usiku. Lakini mchana huu na usiku kadhalika haukukaa kitako, haukuwa jamidi, kwamba hautikisiki, bali kadri dunia inavyozunguka ndivyo yule aliyekuwa katika mchana anaingia katika usiku, na aliyekuwa katika usiku anaingia katika mchana. Lakini ili tuweze kulifahamu hili kihakika kwamba haiwezekani hukumu ya mji mmoja kufanyiwa kazi na watu wa dunia nzima ndani ya siku moja, ni vyema pia tukazitambua tofauti za nyakati kati ya mji na mji. Dunia, ukitazama katika ramani za dunia, katika ramani zile kumetiwa michoro ama mistari iliyopimwa kwa vipimo vya digrii. Kuna mistari ya wima iliyosimama ama iliyochorwa kutoka upande wa kaskazini kuelekea kusini. Hizi mistari hii huitwa longitude. Na kuna mistari ya upana yenyewe ni ya mviringo, ima tunaweza kusema iliyochorwa kutoka magharibi kuelekea mashariki inaitwa latitude. Lakini nyakati tutazifahamu kupitia mistari hii ya longitude, ambayo mstari mkuu ulioigawa dunia pande mbili zilizokuwa sawasawa baina ya mashariki na magharibi unaitwa Greenwich au meridiani kuu. Umeitwa Greenwich kwa sababu umepita katika mji wa Greenwich kule United Kingdom, Uingereza. Watukufu wa Islam, mistari hii jumla yake Kuna digrii 360. Digrii hizi 360 zilipogawiwa na mstari wa Greenwich, 180 zikawa mashariki mwa Greenwich na 180 zikawa magharibi mwa Greenwich. Lakini jumla ya yote 360 ikagawanywa katika kanda kuu za nyakati 24. Ikagawanywa katika kanda za nyakati 24. Katika kila kanda moja kuna nyuzi digrii 15 na kila nyuzi moja imepewa muda wa dakika 4 katika kulizunguka jua. Ukitaka kufahamu tofauti ya mji na mji, kwamba hawa wanatofautiana saa ngapi, unachotakiwa kujua kwanza, miji hii inatofautiana kwa longitude ngapi. Kwa mfano, yawezekana ikawa inatofautiana kwa digirii 45 ama longitude 45. Basi unachotakiwa kufanya, unaichukua 45 ukaizidisha mara 4, kwa sababu kila digrii moja ina dakika 4. Jawabu la kuzidisha ligawe kwa 60, kwa sababu kila saa moja ina dakika 60. Jawabu la kugawa, hiyo ndiyo idadi ya saa inayotofautiana kati ya mji na huo mji mwingine. Kwa utaratibu huo, baada ya kueleza utaratibu huo kwa mukhtasari, hili ndilo linalopelekea sisi dunia isiweze kutukusanya kufunga ndani ya siku moja kwa muandamo wa sehemu moja. Kwa nini ninasema hivi? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyosimuliwa na Mama Hafsa an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal man lam yubayyit siyama qabla alfajri fala siyama la, yeyote ambaye hakuilaza funga, kwa maana hakulala na nia kabla ya alfajiri, hakuazimia kufunga kabla ya kuchomoza alfajiri mpaka inachomoza alfajiri, yeye hayumo katika azma ya funga. Mtu huyo huhesabiwa kuwa hana funga. Hivyo yatakikana ili kila mmoja aweze kuzifanyia kazi taarifa za mwezi, lazima taarifa hizo zimfike kabla alfajiri haijachomoza. Na kwa utaratibu huu tulioueleza, siku huwa inaanza upande wa mashariki mwa Greenwich katika mstari wa longitude 180. Huko ndiko ulikopita khatu tarikhi duali, international date line, ama mstari wa tarehe wa kimataifa. Siku ndiyo inaanzia huko na kuelekea upande wa magharibi. Sasa yawezekana, lakini tunapozungumzia siku inaanza huko, haina maana ya siku kwa mujibu wa kalenda ya mwezi. Tuna maana ya siku kwa mujibu wa kalenda za jua ama kalenda ya wiki. Siku za wiki lazima zianzie katika international date line. Kalenda ya jua kuumaliza mwezi kuingia mwezi mwingine, kuimaliza siku kuingia siku nyingine, kuumaliza mwaka kuingia mwaka mwingine, ni lazima international date line ifanye kazi. Mstari wa tarehe wa kimataifa lazima ufanye kazi. Lakini mwezi muandamo wenyewe hautegemeani na international date line. Mwezi muandamo wenyewe pia hauna mahala pamoja ambapo siku zote unaweza ukaonekana. Mahala popote mwezi unaweza ukaonekana, na hao ndio wakawa watu wa kwanza kuingia katika tarehe. Sasa ninalotaka kulibainisha leo kwenu Waislamu Ili muijue kwamba hawa wanaotulingania hukumu ya mwezi wa sehemu moja ifanye kazi dunia nzima, kwamba hilo haliwezekani. So, hivi sasa tunavyozungumza, nchi nyingi za upande wa mashariki hivi sasa tayari wameshamaliza mchana wa mwezi 29 ama mchana wa siku ya Ijumaa ya leo tuliyokuwa nayo. Hivi ninavyozungumza hapa, tayari sala ya Ijumaa wameshasali, laasiri ya siku ya leo wameshasali, na hata isha ya siku ya leo wameshasali. Mfano wa miji ya Kiritimati huko Kiribati, Auckland New Zealand, wao tayari wapo ndani ya usiku wa siku inayofuata. Kwa hiyo, lakini mwezi bado haujaandama. Wao huko viongozi wao bila ya shaka tayari wameshawaambia fa akmilu liddata Shaabana 30 yauma, kamilisheni siku 30 za mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo tukaja kukadiria mwezi ukaonwa katika mji wa Honolulu. Honolulu ni mji katika visiwa vya Hawaii, United States of America. Wakauona mwezi katika ile hali ya kupeleka taarifa huku na kule. Alhamdulillah, mufti wa eneo hilo kama yupo mathalan, akautangazia umma kwamba sisi tumeuona mwezi, wakiwa majira ya saa 2 usiku wa Jumamosi, majira ya saa 2 usiku wa Jumamosi, kwa sababu usiku ulio mbele yetu ni usiku wa Jumamosi, usiku uliopita ni usiku wa Ijumaa. Kwa maana hawa wanaona mwezi usiku wa Jumamosi ili waje wafunge katika mchana wa Jumamosi. Sasa nataka niwabainishie watu baadhi na miji baadhi ambayo tayari imeshaingia katika mchana wa Jumamosi wakati huo. Ikiwa saa 2 kamili katika mji wa Honolulu, katika hizi time zone, nyakati zetu hizi za Greenwich, wakati huo pale Greenwich ni saa 12 kamili ya asubuhi. Saa 12 kamili ya asubuhi ya Jumamosi. Miongoni mwa miji inayopatikana katika kanda hiyo ni kama vile Accra katika nchi ya Ghana, mpaka katika mji ule wa London huko United Kingdom. Wanakuwa wao tayari wameshaamka, wapo saa 2 kamili asubuhi. Waliona mwezi ndio wanataka waje wafunge, lakini wanaopewa taarifa usiku wameumaliza. Na tumetangulia kuinukuu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema mtu ambaye hakuilazania huyo hana funga. Tupewe maelekezo, watu hawa watatiania vipi ili waweze kufunga pamoja na wale walioona mwezi katika mchana ule wa Jumamosi. Lakini miji yote iliyokuwa katika kanda ya 15 mashariki mwa Greenwich, wao wanakuwa saa 1 kamili ya asubuhi ya Ijumaa. Saa 1 kamili ya asubuhi ya Ijumaa. Miongoni mwa miji inayopatikana katika ukanda huo ni kama vile Abuja huko Nigeria. Wakati huo huo, miji yote inayopatikana katika kanda ya 15 mashariki mwa Greenwich kama vile Cairo huko Misri, wao wanakuwa wapo saa 3 kamili asubuhi, saa 2 kamili asubuhi ya Ijumaa. Miji inayochukua nyakati katika kanda ya longitude 45 mashariki mwa Greenwich kama vile Tanzania, Maka, Moscow huko Russia, wao huwa tayari wameamka na kuifikia saa 3 kamili ya mchana wa Jumamosi. Miji inayochukua nyakati katika digrii 60 Mashariki mwa Greenwich wao huwa tayari wameshaifikia saa 4 kamili ya subhi, kama vile Maskati huko Omani, wao wako mchana wa saa 4. Lakini pia wakati huo ni saa 5 kamili ya subhi ya Jumamosi katika miji inayochukua nyakati katika kanda ya 75 mashariki mwa Greenwich, kama vile Karachi huko Pakistani. Lakini kadhalika wakati huo ni saa 6 kamili mchana wa Jumamosi katika miji yote inayochukua nyakati katika longitude 90 mashariki mwa Greenwich, kama vile Dhaka huko Bangladesh. Wakati huo huo ni saa 7 kamili mchana wa Jumamosi katika miji yote inayochukua nyakati katika longitude 105 mashariki mwa Greenwich, kama vile Jakarta huko Indonesia. Wakati huo huo ni saa 8 kamili mchana wa Jumamosi katika miji yote inayochukua nyakati katika longitude 120 mashariki mwa Greenwich, kama vile Manila huko Filipino. Wakati huo huo ni saa 9 kamili mchana wa Jumamosi katika miji yote inayochukua nyakati katika longitude 135 mashariki mwa Greenwich, kama vile Tokyo huko Japani. Wakati huo huo huwa ni saa 10 kamili jioni ya Jumamosi katika miji yote inayochukua nyakati katika longitude 150 mashariki mwa Greenwich, kama vile Brisbane huko Australia. Wakati huo huo ni saa 11 kamili ya jioni katika miji yote inayochukua nyakati jioni ya Jumamosi katika mstari wa longitude 165 mashariki mwa Greenwich, kama vile Honiara huko Solomon. Wakati huo huo ni saa 12 kamili jioni ya Jumamosi, jioni ya Jumamosi katika miji yote inayochukua nyakati katika mstari wa 180 mashariki mwa Greenwich, kama vile Anadia huko Russia. Kwa hiyo tunaposema hili jambo haliwezekani, haliwezekani kwa maana hii. Na wale wenye dawa ya kusema kwamba hili linawezekana watuelekeze kwamba linawezekana kwa utaratibu upi na kwa mfumo upi, ikiwa hali ndiyo hii. Na hali hii haipatikani kwa mwezi utakaoandama huko Honolulu pekee, la, bali ni kwa mwezi utakaoandama sehemu yoyote duniani, ila tu muda hautoshi kuweza kuizungumza kila eneo. Watukufu wa Islam, tumelibainisha hili, muda hautoshi. Laiti ingekuwa muda unatosha, ilibidi pia tuwabainishie kwamba kauli ya muandamo wa sehemu moja, huyo ndiyo hukumu inayowakusanya watu wote duniani. Hukumu hiyo ama kauli hiyo itawafanya watu duniani wafunge siku 28. Wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ash-shahru 29, mwezi siku zake ni 29, fala tasumu hatta tarauhu wala tuftiru hatta tarauhu, basi msifunge mpaka muone huo mwezi na msifungue mpaka muone huo mwezi. Ikiwa mwezi siku zake 29 na sisi hatukuona, sheria inasemaje? Faakmilu lidda, kamilisheni hesabu 30 yauma, ya siku 30. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kuyasikia maneno na kuyafuata yale yote yaliyokuwa mazuri. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi muhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kuna maneno yanayosema faminhum man qala, wapo miongoni mwao wanaosema innahu qad thabata thubutan la shakka fihi anna matali'a alhilali takhtalifu, hakika ya mambo yalivyo pamethibiti uthibitiji usiokuwa na shaka kabisa kwamba matali'ul hilali, machomozo ya mwezi muandamo, yanatofautiana. Hivyo fa idha kanat takhtalifu, ikiwa machomozo ya mwezi muandamo yanatofautiana, fa innal wajiba an yakuna hukmu dukhuli shahri au khurujihi marbutan bi ikhtilafi almatali'i. Ikiwa mwezi machimbuko yake yanatofautiana, lililokuwa wajibu basi iwe hukumu ya kuingia ndani ya mwezi au kutoka nje ya mwezi iwe ni yenye kufungamanishwa na ikhtilafu almatali. Fa idha ittafaqat almatali'u baina albuldani, yatakapowafikiana matali'u alhilali kati ya miji, fa innahu yathbutu lihadhihi albuldani hukmu dukhuli shahri idha ru'ya fi baladin wahidin minha. Hakika ya hali ilivyo, itathibiti katika miji hii hukumu ya kuingia mwezi iwapo utaonwa katika mji mmoja katika miji hiyo. Wa idha ikhtalafat almatali'u, matali'u alhilali yakitofautiana, wezenu wameona nyinyi hamkuona, fa inna likulli baladin hukmuhu, hapo kila mji utashika hukumu yake, kila mji utashika hukumu yake. Wa hadha ikhtiyaru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na hii ndiyo kauli iliyochaguliwa na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Wa huwa alladhi tadullu alayhi an-nusus, na hiyo ndiyo kauli ambayo hata nasi dalili za kisheria zinajulisha hivyo. Famin dhalika, miongoni mwa hizo nusus, qauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu inayosema faman shahida minkum ash-shahra falyasum, na yeyote atakayeushuhudilia miongoni mwenu mwezi basi na ufunge. Walladhina takhtalifu matali'uhum an baladi ru'ya, na wale ambao matali'u yao yanatofautiana ukilinganisha na mji ambao ulio na mwezi, lam yakunu shahidu shahra, hawawezi kuwa hawa wameushuhudilia mwezi, na Allah amewaamrisha walioshuhudilia kuingia kwa mwezi. Wale ambao hawajashuhudilia hukumu hii haiwapati wao. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha ra'aytumuhu fasumu wa idha ra'aytumuhu faaftiru, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mtakapouona mwezi ndio mufunge na mtakapouona ndio mufungue. Maelezo yalikuwa yanaendelea, lakini kulingana na muda tukomee hapa. Almuhimu, tunawaita Waislamu katika umoja huu aliotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umoja ulioachwa na sahaba, umoja ulioachwa na tabiina, ya kwamba kuheshimu kila watu kuwa na muandamo wao. Na hivi ndivyo walivyosema hata wale kibarul ulama, hayatu kibarul ulama, jopo la wana wachuoni wakubwa wa Saudi Arabia. Wao wamesema waqad madha ala dhuhuri hadha ad-din muddatu 14 qarna, umepita tokea kudhihiri kwa dini hii muda wa karne 14. Fala na'lamu fiha fitratan jara fiha tauhidu a'yadi al-islamiyyati ala ru'yatin wahida, hatutambui sisi katika kipindi hicho chote kwamba ulimwengu waliwahi kusherehekea Idi ndani ya siku moja au waliwahi kufunga ndani ya siku moja kwa muandamo mmoja. Hilo hatutambui, hatutambui. Fa inna a'dha'a al-hay'a yuqarriruna bakaa al-amri ala ma kana alayhi, Wanawachuoni ama wajumbe wa jopo hili wao wanaliacha jambo kwa mujibu wa vile ambavyo lilivyokuwa. Kwa kumalizia, muda hautoshi na sitonukuu, ipo kauli ya baadhi ya watu wanasema tunaweza kufunga ndani ya siku moja kwa sababu dunia hakuna sehemu yoyote imepishana saa 24. Muda hautoshi, lakini niwahakikishie kwamba kuna miji mingi inayotofautiana saa 24 siku nzima, na sio saa 24 tu, bali ipo miji inayotofautiana mpaka saa 25 na 26. Tunayo na tunaifahamu. Lakini kadhalika tuondokane na dhana. Watu wengi tunadhani ile saa 24 ya siku kwamba eti zikiisha ndio na siku imeisha. Saa 24 ya siku inadumu katika kanda moja ya nyakati. Kwa ufupi, kila mahala ambapo mtu alipo, siku tokea ipate na kuimaliza, anakaa nayo kwa saa 24. Lakini sio tokea kuanza kwake huko mashariki na kumalizika kwake huko magharibi ni kwa muda wa saa 24 tu. Hapana, hapana. Siku moja inadumu si chini ya saa 50 duniani. Watu wanapokezana tu, na kila lisali moja, hii Ijumaa tunayoiswali hapa imeshaanza kuswaliwa saa 11 zilizopita kabla yetu, na itaendelea kuswaliwa Ijumaa ya leo saa 15 zijazo, bado inaendelea kuswaliwa. Kwa kweli, kama nilivyosema, muda hautoshi, lakini haya yatoshe kuwa ni ujumbe utakaoturejesha katika kile ambacho viongozi wetu wanatulingania kwamba tufuate muono wetu. Hilo ndilo litakalotubakisha salama. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kuyasikia maneno na kuyafuata yale yote yaliyokuwa mazuri.